Bwana, mimi naitwa Madebe Lidai au ukipenda niite Nabii Mswahili. Mimi nasemaje? Uzito wa mwanaume sio kilo zake bwana. Uzito wa mwanaume ni mfuko. Kwa hiyo wale wanaume wenzangu nawaambia, na wale wasichana na wale wanawake na wale mabinti na wale wazee, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Jay Media TzOnline. Jay Media TzOnline.
Mimi naitwa Ali Samatta, baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nasikiliza na kuangalia Jay Media TV muda wote ninaopata nafasi, kwa sababu ndio TV yenye maneno na maelezo ya uhakika katika media.
Tukutana na MZEE CHILO, mkongwe kabisa wa Bongo Movie Tanzania. Nakumbuka mara ya mwisho kukutana naye tukutana kwenye event fulani ambayo ilifanyika pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere na tuliongelea vitu vingi sana. Leo tumekutana naye kwa mara ya pili. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Leo tumekuona hapa umependeza sana mzee wangu.
Nashukuru, asante sana.
Yeah. Kwa kifupi unaweza ukatuelezea nini kuhusu kwenye kuja kwenye event hii ya Rich Mavoko? Kuna kitu gani ambacho umeangalia ama umekuja kwa sababu gani ipi?
Event hii nimetayarishwa na kampuni ya Pilipili ambayo mimi ninafanya kazi nayo. Yeah.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Rich Mavoko sasa hivi atakuwa yuko karibu zaidi na kampuni ya kuandaa filamu ya Pilipili Entertainment?
Ndio Pilipili Entertainment.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mnaenda kufanya naye kazi sasa pale Pilipili.
Bila shaka.
Tukiachana hapo, MZEE CHILO ni mmoja kati ya waigizaji wa kongwe sana kwenye tasnia ya kiwanda cha filamu Tanzania, na umefanya vitu vingi sana, kazi nyingi sana umefanya. Sasa hivi tunaona kuna vijana wengi sana wanaibuka kwenye tasnia hii. Mtazamo wako, unaonaje hawa vijana ambao wanakuja sasa hivi kwenye tasnia hii ya Bongo Movie na kipindi kile ambavyo mlikuwa mkifanya vizuri nyinyi? Unaona kuna mageuzo yote ambayo yapo sasa hivi ama kuna upungufu wowote ambao wanaofanya vijana sasa hivi?
Upungufu upo kwa sababu wao kuchukua hisia bado kidogo na kujifunza kuigiza bado kidogo. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, lakini wajifunze. Wajifunze kama wanafanya nini. Usione kwamba ni swala la kusimama mbele ya kamera tu. Kuna mambo ya kujifunza ya kuweza kufanya vizuri.
Kuna vijana wengi ambao wanafanya movie, lakini tunaona mara nyingi wanatumia mitandao ya kijamii, Instagram na mitandao tofauti tofauti kutambiana. Tumeona juzi kati hapa wasanii wakubwa tu wa Bongo Movie ambao mzee hata wewe uliwahi kufanya nao wakitambiana kwenye mitandao mbalimbali, kila mmoja kinasibu yeye ni mkali kuliko mwingine. Mzee wangu, unaweza ukaiangaliaje hii kwa vijana hawa ambao nadhani kuna vingi sana wamejifunza kutokea kwako?
Yeah. Mimi nasema wangeacha watu wakaamua. Na kinachozungumza ni kazi unayofanya, sio mdomo wako. Wao waache wafanye kazi vizuri, watu watasema. Wale ambao wanafanya vizuri watasema, wale ambao bado watasema. Usikimbilie mwenyewe ukajinadi, hapana. Kazi yako ndio itakunadi. Yeah.
Sasa hivi tumeingia kwenye series ambayo ndo inaonekana ndo vitu ambavyo vinauza sana kwenye soko la ya movie za Bongo. Kuna hizi series na zile mlizokuwa mkifanya zamani, wewe unaona kuna tofauti gani hapa kwa wewe mkongwe? Kuna changamoto gani ambayo unaiona sasa hivi kwenye kuigiza series na vile ambavyo mlikuwa mkiigiza zamani?
Sasa hivi tumeendelea zaidi kwa sababu kuna kamera za kisasa, kuna location nzuri nzuri, kuna television station nyingi zinataka series kuliko movies. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Yeah.
Pilipili Entertainment, wewe ni mtu ambaye kwa muda mrefu sana, kumbuka mara ya kwanza kukuona Pilipili, japokuwa sidhani kama ilikuwa ni mara ya kwanza kweli. Nakumbuka ni 2016 nilitembelea maeneo yale pale na ndugu yangu Jerry Beat nikakuona mzee wangu. Unaizungumziaje Pilipili Entertainment katika kuzalisha movie za Bongo Tanzania, ikiwa wewe ni mtu ambaye upo pale kama kiongozi nadhani?
Inaenda vizuri. Na Pilipili anajitahidi kufanya kitu ambacho watu wanakipenda na pia kujitahidi kutoa unaweza kusema quality movie au tamthilia ya kiwango cha hali ya juu ili umfanye yule mtu ambaye amelipa gharama zake kwa ajili ya kuangalia afaidike na hela yake. Pilipili anajitahidi sana hivyo.
Pilipili wanajitahidi sana.
Yeah, yes.
Kwa hiyo tutegemee MZEE CHILO kwa sasa hivi tutamuona kwenye series zaidi ama tutamuona upande gani?
Pande zote. Utamuona pande zote. Lakini kuna matayarisho ya tamthilia ambayo inaitwa Mwendo Kasi. Yeah, itatoka karibuni ndio.
Mzee wangu, unaamini hii mambo ambayo inasema kwamba tasnia ya Bongo Movie kama imeshuka sasa hivi tofauti na miaka ya nyuma ambavyo mlikuwa mkihiti nyinyi?
Hapana, haijashuka, ni kwamba inapanda juu lakini kwa njia tofauti tulivyokuwa tunafanya sisi. Sisi ilikuwa ni swala la CD, lakini sasa hivi ni digital. Majumba makubwa ya sinema na TV online kama hii ya kwako. Yeah.
Lakini mara nyingi hatukuoni kwenye movie, mara nyingi tunaona vijana sana sana. Kuna kitu gani ambacho unakiangalia hapa mpaka mara nyingi hauonekani?
Unajua movie haimchagui kijana au mzee. Movie inaangalia ule mswada, script iliyotayarishwa kwamba hapa anatakiwa mtu wa namna gani. Sasa kwa kichekesho mahali atakiwa mzee aende kijana, au mahali kijana aende mzee. Ni vitu viwili mbali mbali. Yeah.
Tukija hapa kukazia kwenye swala la Rich Mavoko kuwa mmoja katika familia ya Pilipili, unaweza ukaizungumziaje safari ya mziki ya Richard Mavoko mpaka hapa alipofika na anaenda kujiunga katika familia mpya ya Pilipili Entertainment?
Rich Mavoko ni mkongwe. Anafahamu anafanya nini. Nadhani kile kipindi ambacho alikuwa yuko kimya ni kwamba alikuwa anajipanga. Na sasa hivi ninaamini kwamba anakwea vizuri sana. Oh yes.
Kwa hiyo pale Pilipili anasaini kama msanii ama anasaini kwenye upande gani hasa?
Ni msanii yeye ni mwimbaji. Sasa swala hilo utaulizaje na unajua kazi anayofanya. Na ndio maana tuko hapa. Yeah.
Ukimya huu ambao ulikuwa ukionekana kwa Richard Mavoko labda ulikuwa ni maandalizi ya kumwandaa upya, na kama leo tumekuja kuona mkifanya event naye hapa.
Bila shaka. Yeah.
Kwa hiyo tunaahidi nini hasa kwa Rich Mavoko? Kuna kazi ambazo Anakwenda juu.
anakwenda juu sana. Yeah, mategemeo makubwa kusema kweli.
Lakini tumezoea Pilipili Entertainment ni kampuni ambayo inasimamia sana mambo ya movie. Inaikuwaje sasa kwenye muziki?
Kwa taarifa yako tunashughulikia pia habari ya muziki. Na ni muda mrefu. Sio kama unamkumbuka Baby Madaha na Faisal. Waliwatoa wale ni Pilipili Entertainment. Yes. Kwa hiyo sio kitu kipya.
Kwa mzee wangu na utakuwa kama bosi humo ama kuna cheo gani ambacho mzee?
Mimi ni mtumishi wao.
Mtumishi wao.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa sasa hivi zile kwenye show za Rich Mavoko.
Tayari nipo muda mrefu.
Kwa hiyo kwenye show za Rich Mavoko utakuwa sasa hivi tunaenda naye.
Katika kutayarisha. Yeah.
Walisema vitu vingi sana ukimya wa Rich Mavoko, wengine wakisema kwamba maisha yamemlia magumu. Vitu vingi viliongelewa, maana Rich Mavoko amerudi kwao Morogoro, yuko shamba analima mpunga, mambo mengi kama hivyo. Mzee, unaweza ukawaambiaje sasa hawa watu ambao walikuwa wakiongea vitu hivyo hapa ndani ya Top Level TZ na Jay Media TzOnline?
Mimi nasema muunge mkono. Amerudi kwa nguvu kubwa sana. Tumuunge mkono, tujali kazi zake, tununue kazi zake. Yes.
Bwana mzee wangu mzee Chilo, mimi nasema asante sana, naomba uende ukafuatilie kwanza event humu ndani.
Asante sana.
Asante mfuataji, asante sana. Mfuataji wa Top Level TZ na Jay Media Online TZ. Ilikuwa ni moja kati ya exclusive fupi na mzee wetu mzee Chilo, anaye ni mmoja kati ya watu ambaye ametokea hapa Pilipili Entertainment. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba ili mradi uwe mfuatiliaji namba 1 wa Top Level TZ na Jay Media Online TZ, zidi kufuatilia Chama la Wana uweze kupata update nyingi kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Mimi naitwa Ali Samata, baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nasikiliza na kuangalia Jay Media TV muda wote ninaopata nafasi, kwa sababu ndio TV yenye maneno na maelezo ya uhakika katika media.